Mimi nimezaliwa katika familia ambayo wazazi wangu hawajaokoka. Kwa hiyo nimepambana mwenyewe mpaka nimefika hapa. Hamna mzazi wa kukutia moyo, hamna ndugu wa kukutia moyo kwenye mambo ya kimungu. Nimetoka kivyangu, nimepambana mwenyewe, nikajazwa Roho Mtakatifu, nimepambana mwenyewe, nikawa namfurahia Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa namna ambavyo niliona kwamba hakuna mtu mimi wa kunisukuma huku nyuma, hamna mtu wa kunitia moyo. Nikiangalia wazazi wangu hawajaokoka, nikiangalia ndugu zangu hawajaokoka, nikiangalia upande huu hawajaokoka. Kwa hiyo hayupo wa kuniambia kwamba mwanangu, songa mbele, tumaini Bwana, endelea kumpenda Mungu, endelea kufanya hiki. Hayupo. Kwa hiyo nilipozaliwa mara ya pili, nikajua safari imeshaanza. Nikaendelea kuchanja mbuga na Mungu. Nilikuwa sina Roho Mtakatifu, nikatamani sana Roho Mtakatifu. Nikatamani sana kujifunza habari za huyu Roho wa Bwana. Nilipojifunza habari zake, nikamtaka sana aweze kuniongoza. Nikajaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikahakikisha kabisa kwamba hakika shetani amebwaga manyanga yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilihakikisha kwamba msaada, natakiwa kupeleka msaada hata kwa ndugu zangu ambao hawamjui Bwana. Kwa hiyo niliamua kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe kwa mfano mtoto wako Baraki na Mary hapo, umewazaa, wamekukuta unanena kwa lugha, unapenda ibada, unaomba, wanazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Waulize kwamba hivi wakifika mtu anapokuwa mtu mzima, muulize mwanangu, umezaliwa mara ya pili. Kwa sababu mbinguni hatuendi eti kwamba baba ameokoka. Zaliwa mara ya pili kivyako. Tafute Bwana kivyako. Mbinguni hakunaga kwamba Bwana baba nishike mkono. Kila mtu kivyake. Biblia imesema hata wawili. Ina maana hata mimi na mailavu wangu pale, kila mtu kivyake kwenye mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila mmoja anang'ang'ana pindo, kulishika pindo la Yesu ni sawa sawa. Kwa hiyo kama mmoja akizembea, shauri yake mwenyewe ataacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.